Hivi hiyo ilikuwa ni maamuzi mazuri kwa kocha kuamua hivyo?
Kocha wa Simba?
Fadlu.
Of course, kwa sababu alikuwa anahitaji alama, alikuwa anajua inatakiwa nitunze energy za wachezaji ambao wamecheza, lakini pia inatakiwa niingize energy mpya, kwa sababu kadri muda ambapo unazidi kwenda unategemea Sfaxien wazidi kusogea kupush kuelekea kwenye box yako. Kwa hiyo unahitaji watu ambao wana legs, wana energy, kwa sababu tunazungumza kwamba kadri ambavyo unazidi kuchoka ufanisi wako unazidi Kupungua.
kupungua.
Kwa hiyo alikuwa anataka kupunguza zile individual mistakes ambazo zingesababisha klabu ya Simba kuweza kuangusha alama. Kwa hiyo ilikuwa ni calculated na ilikuwa imeleta matokeo chanya kwa upande wa klabu ya Simba.
Tuende kwa upande wa Sfaxien leo hii, wapi ambapo walikwama?
Nafikiri sehemu ambazo wamekwama ni mbili, Jusa, kama nilivyozungumza hapo awali. Sehemu ambayo walikwama ya kwanza ni kwenye creation of chances, lakini sehemu ya pili ambapo walikwama ni kugundua alitakiwa kufanya nini kwenye goli ambalo ana concede dhidi ya klabu ya Simba. Lakini kama tulivyoweza kuzungumza, wao walifanya analysis bora ya kujua klabu ya Simba inachezaje na build up yao inachezaje, na most walikuwa wanajaribu kuwazuia hiyo na kuhakikisha hawapi mirija wachezaji wa klabu ya Simba ambao tulizungumza. Kama ambavyo tulizungumza awali, Justa, we all know klabu ya Simba build up zao mara nyingi zinaanzia chini. Wakati huo tunamuona Leonel Ateba akiwa juu, labda Kibu Dennis akiwa katika maeneo, Jean Charles akiwa hapa, Mpanzu akiwa katika maeneo haya, Shomari Kapombe akiwa katika haya maeneo, lakini pia Zimbwe akiwa katika haya maeneo ya juu. Kwa nini wao wapo katika haya maeneo? Tunajua kwamba klabu ya Simba mara nyingi build up yake inataka kuanzia chini. Kwa nini wanaanzia kuanzia chini? Kuweza kupata muda na nafasi katikati ya mistari yako. Lakini leo Sfaxien walijua kwamba tunacheza na klabu ya Simba na walifanya analysis, wakawa wanazuia hawa wachezaji kufanya progression. Na walikuwa wanazuiaje? Pembeni walikuwa wanazuia na hawa ma wing back, kwa sababu mfumo wao ulikuwa ni 3-5-2. Hawa watu wawili wakiwa wanapeleka pressure ambayo sio pressure ile kubwa, walikuwa wanawalazimisha tu kuondoa mpira katika haya maeneo. Wakati huo huo hawa watu wanne wanaotakiwa kuendeleza shambulizi wa klabu ya Simba, katikati ikiwa ni Ngoma pamoja na Kagoma, lakini pembeni ikiwa ni Zimbwe pamoja na Kapombe. Hawa katikati wao waliweka beli ya watu watatu, walimweka Sakui, walimweka Traore ili kuweza kuwazuia Kagoma pamoja na Ngoma. Lakini pia kwenye mapana ya uwanja alikuwa na Zimbwe akizuiliwa na Becha, lakini pia zaidi akimzuilia Kapombe, huku akiwa na Spearman ambaye kama kutakuwa na mpira utapita kwa namna yote alikuwa anaweza kushidi. Yote ni kujaribu kukata mawasiliano kati ya hawa progressors ama waendeleza shambulizi wa katikati, lakini pia waendeleza shambulizi wa pembeni kupata mawasiliano dhidi ya Kibu au wa pamoja na Mpanzu ambao ndio alikuwa na act kama creators wa kumtengenezea Leonel Ateba nafasi. Baada ya klabu ya Simba sasa kuweza kujua kwamba okay, tunacheza na timu ya namna hii, tunafanyaje ili kuweza kuondoa, kwa sababu ukijaribu kupita kwa njia za pembeni wamezuia, njia ya katikati wamezuia, tunatakiwa tufanyaje? Wakajaribu kwenda over the place, kwa sababu ukiangalia ile ilikuwa ni mpira ambao alikuwa nao Che Fondoh Malone. Wakati huo nafikiri Kibu ndo alikuwa katika mapana ya uwanja, Kapombe akiwa ameshambulia space. Ali anticipate kama anataka kupiga pass, of course utegemea kumuona zaidi akijaribu kumfanyia pressing Kibu Dennis. Wakati huo Kapombe akiwa ameshambulia ndani. Wakati Kapombe anashambulia ndani, tayari Leonel Ateba alikuwa ameanza ku make move katika ile eneo tayari. Ukiangalia hapa, Justa, mtu center back mmoja wa pembeni anakuwa na maswali mawili, nikamzuie Kapombe ama nimzuie Leonel Ateba, kwa sababu hii line ilikuwa wazi, na maana Che Malone alikuwa anaweza akapasia hapa direct ama akaenda long kwa ajili ya kumtafuta Leonel Ateba, lakini alivyokuwa na question, alivyokuwa na maswali mawili, Che Malone akaopt, okay, mimi naenda kwa mtu ambaye ndo anaweza akafanya hold up play nzuri ama outball ya klabu ya Simba, kwa sababu ukipiga pasi ndefu kwa Kapombe na ukipiga pasi ndefu kwa Leonel Ateba, mtu mwenye uwezo wa kumiliki mali na kuhakikisha timu inasogea juu, mtu mwenye chance kubwa alikuwa ni Leonel Ateba. Wakati akapiga mpira mrefu, Leonel Ateba aka peel off kwenda katika haya maeneo. Wakati huo ana peel off, obviously au naye akaanza kusogea, alivyosogea center aka peel off nyuma au center back au Ateba anagusa mpira wa kwanza, Jean Charles Ahoua anafunga goli lake la kwanza. Hiyo ndio sehemu ya kwanza ambayo alifeli. Lakini pia baada sasa ya kugundua umefeli, Justa, ukiwa unacheza na back 3, tunategemea kuona watu ambao watu wako wa pembeni mara nyingi huwa wanatumika pia kama watu ambao wanatengeneza nafasi. Nikiwa nazungumza Becha.
Pamoja na Kapombe pale ambapo timu inakuwa imeenda kushambulia, kwa sababu timu ikienda kushambulia unategemea kumuona labda Becha yupo katika maeneo ya juu, Sakui akijaribu kusogea juu, Traore pia akijaribu kuingia ndani. Yote ni kujaribu kuongeza idadi ya watu katika eneo hili ili kuhakikisha mnakuwa na superiority. Ukiangalia kama wangecheza hivi, na maana hapa tayari kungekuwa kuna watatu na kuna triangles na kungekuwa kuna option za wao kutoka, lakini pia kutengeneza nafasi, lakini wao Traore pamoja na Sakui hakuwa na ufanisi huo kwenye kutengeneza nafasi, hivyo ikafanya basi timu ikapotea kwenye utengenezaji wa nafasi kwa njia za katikati ambao Sekui na Traore hakufanya ilivyokuwa bora. Lakini pia kwenye mapana ya uwanja mtu pekee ambaye alikuwa anaonekana ni threat Justa alikuwa ni Zaid, ambaye nafikiri first half peke yake alikuwa ameshawip at least three crosses ambazo zilikuwa ni danger, lakini kipindi cha pili akaja kufanyiwa sub. Baada ya pale ikawa easy kwa Simba, wakadominate game na naibuka na alama tatu wakiwa ugenini. Kwa hiyo nafikiri analysis ilifanyika kwa uzuri kwa kuangalia Simba anachezaje, lakini kitu ambacho kilikuwa kinakosekana ni creation. Hawa viungo wanachezaje kutengeneza nafasi, kuwatengenezea watu ambao wanacheza mbele, na ndio kitu ambacho kimeamua mchezo, lakini so far kuna some improvement.
Kuna some improvement Ambazo naendelea kuziona.
Of course. Of course. Hawaja concede a cheap goal wala hawaja concede a lot of cheap chances. Kwa nafikiri kuna vitu vya kubeba.